Chama chetu katika miaka 7 ya giza kilisurvive kwa kukutana na wanachama mmoja mmoja. Tulikuwa na programu maalum ya kupita mikoani na kwenda kusajili, kwa sababu chama chetu kimetoka katika mfumo wa kadi za makaratasi, kwa sasa tuna kadi za kidigitali. Kwa hiyo tukawa tuna programu ya kupita katika mikoa kwa ajili ya kusajili wanachama. Unasajiliwa ili upatiwe kadi ya kidigitali. Na tulikuwa tunafanya makongamano mengi. Na katika kipindi hicho chote hicho ndio maana chama chetu kimekuwa chama ambacho kinakuwa kwa kasi kuliko vyama vyote vya siasa. Mkikumbuka chama chetu kina umri wa miaka 8 tu, si zaidi ya hapo. Lakini ndicho chama ambacho kinakuwa kwa kasi kuliko vyama ambavyo vina umri mkubwa katika tanzania ya siasa katika Tanzania. Chama chetu katika uchaguzi wa mwaka 2015 kilishika nafasi ya 4, uchaguzi wa mwaka 2020 kimeshika nafasi ya 3. Ndicho chama chenye wabunge wanne, hakuna wa kuchaguliwa. Hakuna chama chochote chenye wabunge wanne wa kuchaguliwa. Ndicho chama chenye wawakilishi wanne wa kuchaguliwa. Hakuna chama chochote chenye wawakilishi wanne. Chama chetu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, chama ambacho kinashika nafasi ya pili kwa asilimia kadhaa za kura kinaingia katika serikali ya umoja wa kitaifa. Chama chetu kipo katika serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar. Tuna makamu wa kwanza rais, tuna mawaziri wawili na tuna mawaziri wawili. Kwa hiyo ni chama ambacho kinakuwa kwa kasi sana kuliko vyama vyote, kwa sababu kipindi chote cha miaka ya giza sisi tulikuwa tunapita chini kwa chini. Na katika zoezi hili baada ya kufunguliwa mikutano, sasa tunaanza kwenye mikutano ya hadhara kwenda kuambia dhamira ya chama cha ACT Wazalendo, na maana tuna kitu kinachoitwa brand promise. Tunakuja kuwaahidi Watanzania nini tutawafanyia pindipo sisi wakitugea madaraka.